Makundi yanayounga mkono demokrasia nchini Sudan yameanzisha siku mbili za maandamano ya kutotii mamlaka pamoja na kuandaa migomo kupinga mapinduzi ya jeshi ya mwezi uliopita, ijapokuwa ushiriki umeonekana kuwa wa kiwango kidogo kutokana na kukatwa kwa huduma ya mtandao na mawasiliano ya simu. Wakazi mjini Khartoum, mji mkuu wa Sudan, wanasema kwamba watu walijitokeza katika barabara za katikati mwa mji huo ijapokuwa kulikuwa na msongamano mdogo wa magari kuliko kawaida. Katika eneo la kaskazini mwa Khartoum, maafisa wa ulinzi walishika doria katika barabara kuu wakiwa wamebeba fimbo na mabomu ya kutoa machozi. Baadhi ya wafanyakazi wa hospitali walifanya kazi kama kawaida, wakati wengine wakishiriki katika mgomo. Kamati za upinzani nchini humo pamoja na muungano wa wazuoni wa Sudan ulioongoza maandamano makubwa yaliyouangusha utawala wa muda mrefu wa Rais Omar Hassan al-Bashir mnamo mwaka 2019 zinapanga kampeni ya maandamano kujaribu kurejesha utawala wa kiraia nchini humo. Wananchi wanaounga mkono demokrasia wamekuwa wakifanya maandamano makubwa nchini Sudan kulaani mapinduzi haya ya kijeshi ambayo yameukengeusha mchakato unaosuasua wa kipindi cha mpito kuelekea utawala wa kiraia. Viongozi wa maandamano ya upinzani wamekuwa wakisisitiza msimamo wao wa kutaka wanajeshi wanaoongozwa na Jenerali Abdel Fattah al-Burhan wajiweke nje ya ulingo wa siasa. Tarehe 25 Oktoba, jeshi la Sudan lilifanya mapinduzi kwa kuwakamata wanasiasa wa juu wa kiraia na kuwekwa kwenye kizuizi cha jeshi sambamba na kumweka kwenye kizuizi cha nyumbani Waziri Mkuu Abdalla Hamdok. Kwingineko, vikosi vya usalama vimepelekwa mjini Baghdad kuchunguza jaribio la kumuua waziri mkuu wa Iraq Mustafa Al-Kadhimi ambalo limehusisha ndege isiyoendeshwa na rubani iliyokuwa na vilipuzi kuyalenga makazi ya kiongozi huyo mjini Baghdad. Maafisa wawili nchini humo waliozungumza kwa sharti la kutotambulishwa wamesema maafisa 7 wa ulinzi wa waziri mkuu huyo walijeruhiwa wakati wa shambulio hilo. Wakati huo huo, msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Marekani Ned Price amesema kuwa Marekani inalaani shambulio hilo linalodhihirika kuwa la kigaidi. Rais wa Misri Abdel Fattah El-Sisi pia amelaani jaribio hilo la mauaji. El-Sisi, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, Mfalme wa Jordan Abdullah na Waziri Mkuu wa Lebanon Najib Mikati ni miongoni mwa viongozi waliowasiliana na Al-Kadhimi kumjulia hali hii leo. Raia wengi wa Iraq waliamshwa usiku wa manane Jumapili hii na mlipuko mkali uliofuatiwa na milio mingi ya risasi kuelekea kituo cha kisiasa na kidiplomasia cha mji mkuu wa Iraq katika shambulizi lililomlenga Al-Kadhimi. Shambulizi lililofanywa na ndege isiyo na rubani iliyotegwa mabomu dhidi ya makazi ya waziri mkuu wa Iraq katikati ya ukanda wa kijani, wilaya yenye usalama wa hali ya juu ambapo ni makao makuu ya taasisi za siasa. Saa chache baadaye, Al-Kadhimi alizungumza na kusema kwamba yuko salama na hasa kutoa wito wa utulivu katika mji mkuu. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.